Kwa jina naitwa Chande Jidawi, naibu katibu mtendaji wa JUVICUF Taifa. Kwa ujumla kama mtendaji mkuu wa jumuiya ya vijana upande wa bara particularly, tuna matumaini makubwa ya kuhakikisha chama chetu kupitia jumuiya ya vijana tutaweza kuhamasisha vijana na tunahamasisha vijana kujitokeza kwa wingi, kutia nia, kujitokeza kwenye majimbo mbalimbali, kwenye kata, kutangaza nia za kugombea uchaguzi mkuu 2020. Kama vijana ndio sehemu namba moja ya ukombozi wa kweli. Mabadiliko na mategemeo ya Tanzania wengi yataletwa kupitia vijana. Kwa hiyo tunaamini JUVICUF tuko vizuri, tuko imara kuwasimamia vijana, kuhamasisha vijana wenzetu kujitokeza katika kutangaza nia, lakini pia kugombea nafasi mbalimbali za uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Lakini pia JUVICUF tulikuwa na programu nyingi ambazo tuliziandaa kuendea uchaguzi mkuu 2020, ikiwemo tuliandaa kongamano la vijana mkoa wa Dar es Salaam ambalo tulitegemea tulifanye tarehe 12 Aprili 2020, lakini kutokana na janga la corona, kama ambavyo chama chetu kupitia mwenyekiti wa chama taifa Profesa Ibrahim Lipumba ameweza kusitisha programu zote za chama kwa ajili ya kuunga mkono mapambano ya kuzuia janga hili la corona. Na sisi pia kama vijana tumeweza kupeleka mbele kongamano letu la vijana mkoa wa Dar es Salaam, na tutalifanya kongamano hili mara tu baada ya hali ya kiafya itakavyokaa vizuri kutokana na hili janga la corona lilivyo hapa nchini. Lakini pia sio tu kongamano hilo la vijana ambalo tutakalo tulifanya mkoa wa Dar es Salaam, tulipanga pia na tumepanga kama JUVICUF tutafanya kongamano la vijana la JUVICUF, tutafanya Mtwara mjini, tutafanya kongamano la vijana tutaenda kulifanya Tanga mjini, pia tutalifanya na maeneo mengine mengi ya nchi yetu kwa ajili ya kuhamasisha vijana kujitokeza kwa wingi na kuhamasika kwenda uchaguzi mkuu 2020. Lakini kwenye hili janga la corona nizungumze pia kwa kifupi sana kwamba tunaendelea kuiomba serikali ichukue hatua madhubuti za kupambana na janga hili, hususan kuhakikisha wageni wote wanaoingia ndani ya nchi yetu wanawekwa kwenye uangalizi mkubwa sana, kuhakikisha kwamba hawawezi kuchanganyika na watu wengine kabla ya uangalizi wa siku 14 na kadhalika. Lakini pia niendelee kutoa tahadhari kwa Watanzania wote, tuwe na utaratibu wa kuchukua zile tahadhari ambazo zinazungumzwa siku zote, usafi wa kunawa mikono mara kwa mara, kuepuka msongamano ambao hauna ulazima, lakini pia kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira ya kila mmoja kuthamini na kujilinda zaidi kwa afya yake. Lakini pia nitoe wito kwa serikali iendelee pia kuangalia usafiri. Kwa Tanzania hasa Dar es Salaam, hali ya usafiri imekuwa ni changamoto sana. Watu wanajazana kwenye madaladala kiasi ambacho kama kuna mmoja anaweza akawa ameathirika ni rahisi sana kumpa mtu mwingine. Kwa hiyo katika hali ya kawaida pia tuangalie namna ya kuweza kucontrol kundi kubwa la watu katika madaladala na vingine vya usafiri, tuone namna gani hatua stahiki zichukuliwe kupunguza msongamano uliopo. Lakini pia maeneo mengine ambayo shughuli zinaendelea, watu wachukue tahadhari za kawaida kupambana na janga hili la corona. Lakini pamoja na janga la corona ambalo lipo, bado tunaendelea kuwaomba wanachama, vijana kwa ujumla waendelee kujipanga kwenye maeneo yao, kujipanga, kuhamasishana kuendelea uchaguzi mkuu 2020, kwamba ni lazima uchaguzi huu ni utakapo ni turning point, ni sehemu ya mageuzi kwa taifa hili. Ukombozi wa kweli tunategemea 2020 utapatikana kupitia chama cha wananchi CUF, na sisi kama vijana tumejipanga, tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunashiriki kikamilifu kwenye uchaguzi huu, na piga huwa lazima chama cha wananchi CUF tutasimamisha nafasi zetu zote ambazo tumezidhamiria kama baraza kuu lilivyokuwa limeagiza. Tutakuwa na wagombea wa madiwani kwenye kata zote, tutakuwa na wagombea wa ubunge kwenye majimbo yote, lakini pia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia rais wa Zanzibar, kwa sababu mpaka sasa hivi kama chama tumejiandaa kwa nafasi hizo. Kwa hiyo kama vijana tutahakikisha kwamba piga huwa tunapambana, wagombea wetu wanabaki, tunashiriki kwenye uchaguzi na wagombea wetu watakaoshinda wanatangazwa, kwa sababu hakuna namna nyingine zaidi ya kuhakikisha kwamba tunapambana na kupigania maslahi ya taifa hili kwa nguvu zote. Sisi kama vijana tunatambua kwamba haki haiombwi, haki inadaiwa, na tupo tayari kuidai haki kwa gharama yoyote ile. Hatutokubali kuhakikisha kwamba uchaguzi wa 2020 mtu yeyote kwa mazingira yoyote na kwa namna yoyote, aidha kwa mamlaka au taasisi yoyote, kuingilia na kuharibu uchaguzi huu. Sisi kama vijana hatutokubali hilo. Tupo tayari na tumejiandaa na tunaendelea kujiandaa na kujipanga kuhakikisha kwamba uchaguzi huu tunakwenda kushiriki na kupambana kuhakikisha kwamba tunaleta ukombozi wa kweli kupitia chama cha wananchi CUF.
Za kimichezo, burudani.
Habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.